Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika maendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Tunahakikisha ulimwengu wa burudani unakuwa kiganjani mwako, mkononi mwako ama nyumbani kwako, ili mradi tu uwe umesubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, umegusa alama ya kengele inayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale unapokuwepo. Instagram pamoja na Facebook page yetu ni jina hilo hilo Hatua TV. Naweza nikasema hii ni just a breaking news. Lakini pia ikawa ni habari njema na kubwa sana kwa ulimwengu wetu wa Bongo Flava. Moja kati ya kitu ambacho tumekuwa tukikipigania na kukiomba kwa muda mrefu sana ni kuona ama kushuhudia jitihada ambazo zinafanywa na wasanii wetu hapa nyumbani basi zinafika mbali na zinawafikia watu wengi zaidi ambao kwa namna moja ama nyingine ni muhimu na wanahitajika zaidi katika kizazi hiki ama katika kiwanda chetu hiki cha Bongo Flava. Moja kati ya jitihada hizo zinazofanyika ni katika utoaji wa albums, EPs, lakini pia na nyimbo kali zinazovuka mipaka tofauti tofauti ya nchi tofauti tofauti. Ukizungumzia extended playlist, watu wengi wametoa EP nzuri sana katika kipindi cha mwaka 2021 mpaka 2023. Wasanii wengi wamejipambanua na kuonyesha ni kwa kiasi gani wanaipambania Bongo Flava. Lakini tukija kwenye ulimwengu wa albums, basi jina la Konde Boy Jeshi himself Harmonize Tembo huwezi kuliacha, kwa sababu amekuwa na consistency kubwa sana ya kuachia album kila mwaka tangu alipoondoka WCB na kuanza kujitegemea rasmi kama msanii huru. Lakini si kuachia album tu, bali album zake kuwa bora na kufanya vizuri katika mitandao na majukwaa tofauti tofauti ya uuzaji na ununuaji wa muziki. Album za Harmonize zimekuwa zikifanya vizuri sana katika charts tofauti tofauti, na hii naweza nikasema ni pongezi kwake na timu yake nzima, lakini kubwa zaidi ni hii album yake mpya Visit Bongo. Hivyo unaweza kaamini kwamba tayari imeshaingia Saudia na kumfikia Cristiano Ronaldo, mwanadamu ama tuseme kiumbe mwenye followers wengi zaidi Instagram. Lakini unajua kwamba imemfikia pia moja kati ya vijana machachari wenye mvuto mkubwa, lakini pia wenye vituko na kupendwa zaidi katika ulimwengu wa soka, namaanisha Neymar. Harmonize mwenyewe kwa kinywa chake amethibitisha na kuwashukuru wachezaji hao nguli, lakini pia wenye majina makubwa sana duniani kwa kuisikiliza ama kwa kutenga muda kuisikiliza album yake. Kwanza aliweka charts ambazo namna nchi ambazo zimekuwa album yake imekuwa ikifanya vizuri, nchi zaidi ya 5 hapa imekuwa ni namba 1, na nchi hizo amezimention. Naomba nisome ujumbe kama alivyouandika. Amesema 2023 ndio mwaka niliorekodi sana international collaborations, kwamba ni mwaka ambao amerekodi sana nyimbo za kimataifa alizoshirikiana na wasanii tofauti tofauti wa kimataifa. Lakini anasema ningeweza kutanguliza album global, yani kwamba album ya kimataifa yenye features nyingi sana na ambazo anasema featuring nyingi ambazo baadhi yake nimeshazitangaza. Najua mnazisubiri kwa hamu, lakini nikaichagua Bongo Flava yenu. Hebu tazameni inavyopepea. Akaweka alama za love. Nasema na hiyo ndiyo tafsiri ya wimbo huu Hallelujah, ambao ndo aliuweka kwenye posti hiyo kama background beat ilikuwa inapiga Hallelujah. Lakini akaendelea akasema, jiamini na usiishi kwa kumtumainia yeyote asiye Mungu. Stick to your plan, kwamba simamia mipango yako. Anasema hii ni number 1 album on Audiomack sasa Africa. Anasema hii ni moja kati ya albamu ambazo ni namba 1 kwenye mtandao wa Audiomack katika nchi zifuatazo. Moja, akasema Tanzania ni number 1 album, lakini pia ukienda Saudi Arabia ni namba 1, na hapa ndipo ambapo amekuja kututhibitishia akasema hivi, asante sana Cristiano Ronaldo na Neymar. Thanks for listening, kwamba asanteni kwa kusikiliza hii album. So ni wazi kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao yeye amethibitisha albamu imewafikia. Lakini pia akasema asanteni Bongo Flava, na huku po kikubwa ambacho alikiandika ni kwamba anamshukuru Cristiano Ronaldo ambaye ni CR7 pamoja na Neymar Jr for listening Bongo Flava, kwamba kwa kuisikiliza Bongo Flava. Lakini akasema ni namba moja pia Burundi. Sio Burundi peke yake, pia ni namba moja Somalia, ni namba moja Democratic Republic of Congo kwa maana ya DRC. Kule Congo pia albamu yake ni namba moja ama inashika namba moja. Lakini si hapo tu, pia imekuwa ni namba moja pia kuna nchi fulani hivi inaitwa Bahrain, lakini pia ni namba moja Qatar, na akafurahia kabisa kwamba ni siku ambayo yeye kwake inampa furaha kwa sababu ni maeneo makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine imefika albamu yake. Lakini pia si hivyo tu, ukiangalia charts za top songs ambazo zinapatikana ndani ya Apple Music kuanzia Jumapili mpaka leo hii, Harmonize ameingiza nyimbo kibao, si chini ya nyimbo nne. Wakati na hizo ni kwenye top 10 tu. Namba moja ni Side Nigga ambayo ni ya nyimbo yake Harmonize, inapatikana kwenye album yake hii hii mpya. Namba mbili ni Commando ya G Nako featuring Diamond Platnumz. Hii kumbuka ni top 10 songs on Apple Music Tanzania, yani nyimbo 10 bora katika mtandao wa Apple Music nchini Tanzania. So namba mbili ni Commando ya G Nako featuring Diamond Platnumz, wakati namba tatu ni Personal Trainer ya Harmonize. Namba nne ni Sijalewa ya Harmonize. Namba tano Best Woman ya Harmonize. Namba sita Hallelujah ya Harmonize. Namba saba ni Lonely at the Top ya Asake. Namba nane ni Sensational ya Chris Brown featuring tunafahamu kabisa yuko na Davido kutoka pale Nigeria. Lakini namba tisa ni Angel Number ya Chris Brown, huku namba 10 ikiwa ni Huku ya Alikiba pamoja na Tommy Flavour. So utakuja kugundua album moja tu imeingiza nyimbo tano katika top 10 ya charts za Apple Music nchini Tanzania. Si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho kwa namna moja ama nyingine anastahili pongezi, lakini pia anastahili hongera za kupita kawaida. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia Makonde safari hii ameamua kutunyoosha ni kuonyesha dhahiri kabisa kwamba ameipania Bongo Flava na ana jambo na Bongo Flava yake. Lakini si hivyo tu, kikubwa ni namna ambavyo mashabiki wamempokea, lakini wameamini katika uwezo wake na yeye mwenyewe hajataka kuwaangusha wale mashabiki zake. Nini kauli yangu katika hili? Kusikilizwa Bongo Flava yetu na Cristiano Ronaldo ama Neymar si issue sana, lakini issue kubwa ambayo I'm feeling proud of ni kuona kwamba kumbe muziki wetu sasa unaenda kutanua mipaka, unaenda kuwafikia watu wengi zaidi, umeenda kuwa na wahitaji wengi ambao wanautegemea, si tu kwa sababu wanahitaji kutupushi, hapana, ila ni ile huna namna, yani mziki mzuri unakutana nao. Ni kitu ambacho kiuhalisia tumekuwa tukikipigia kelele kwa muda mrefu, tumekuwa tukikiomba kwa muda mrefu, na kila mmoja amekuwa akitamani Bongo Flava yetu ifikie level hizo. Finally Harmonize anatutoa kimasomaso, lakini pia na wasanii wengine. Four pia ni moja kati ya extended playlist ambazo zilifanya vizuri sana, First of All ya Diamond Platnumz, lakini pia tumeona Shu ni moja kati ya massive song ambayo Diamond Platnumz ameiachia katika mwaka 2023 na inafanya vizuri zaidi kimataifa. Vivyo hivyo Single Again ya Harmonize imefanya poa, huku Commando ya Mavokali ilifanya poa. So 2023 unaweza kuwa ni mwaka ambao Bongo Flava inaenda kutambulika na imeenda kufungua milango mikubwa zaidi. Una kipi cha kumweleza Harmonize pamoja na mashabiki zake wa Konde Music Worldwide? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.